Huyu wa kufanya hayo mambo ni nani? Kwa sababu kwa sasa ilivyo CCM hawataki kusikiliza, na jeshi la polisi limefika hatua linashindwa kujipambanua kuona kwamba wao wapo kwa ajili ya kulinda raia. Kwa mfano, ingekuwa hata hawa vijana ambao ni walimu, kwani kibaya walichokifanya ni kipi? Yaani hiyo ni swali dogo tu.
Hakuna ubaya waliofanya, wamefuata sheria na taratibu.
Hakuna. Sasa mtu, yes, sasa mtu kukuambia kwamba mimi sina ajira kwamba ni tusi. Yaani unajua kuna vitu vingine vinasikitisha kwa kweli. Vinasikitisha sana, na hiyo ndio inayokuonyesha kabisa kwamba CCM hawa, yani kama kuna vitu ambavyo CCM hawawezi kuvifanya, cha kwanza hakuna mtu anaweza kuwa CCM atoke akemee rushwa, hayupo. CCM hakuna mtu ambaye yuko tayari kupokea kusema kwamba ise hii kweli ni changamoto, ni ya kwetu. Wangetoka wakawajibu vijana kutafuta namna nzuri ya, kwa sababu sio wao peke yao, wako wengi tu. Lakini ukizoea kwamba kila anayetoka kuongea unakamata unamuua, wakumbuke kwamba hata huko vijijini fimbo naye huwa nyoka huwa ikai ndani. Kuna siku watu wanaouliwa wataisha, hao hao watawarudia wao, na hiyo haiwezi kutunyamazisha. Na ndio maana kama umeangalia vizuri CCM, kuna swali moja ambalo nafikiri hata Makalla kama angekuwepo hapa mimi ningemuuliza kwamba ni nani anayewaambia kwamba tunavyosema kwamba tunahitaji sheria nzuri za uchaguzi, tunasema kwamba kitakachoshinda ni chama cha upinzani. Anayewaambia hivyo ni nani? Kwa sababu kinachokuja kutokea inaonekana wazi kabisa kwamba tunazungumzia sheria nzuri za uchaguzi tunazihitaji. Makalla anakuja anasema reform ilishafanyika kwa namna ambavyo wamewatoa wakurugenzi wasisimamie uchaguzi. Sasa unajiuliza hao wafanyakazi wengine wa umma ambao wako tayari kutoa matokeo mazuri ya uchaguzi ni kina nani? Kitu kingine cha aibu, uone kwamba CCM wamechoka na wanatuchezea. Wamekwenda kubadilisha, ilikuwa inaitwa tume ya uchaguzi, wao wanasema tume huru ya uchaguzi. Imepatikanaje? Inawajibika kwa nani? Ipo kwa sheria ipi? Sasa inafika muda mimi nashindwa kuelewa, mpaka kuna muda fulani nilitwiti nikasema inawezekana Makalla anavyofikiria ana kitu kingine ambacho anatumia kufikiri, inawezekana labda sio kichwa kama binadamu wa kawaida, kwa sababu vitisho hata kama vitakuwa ni vitisho haviwezi kuwa kwamba ndio jibu sawia, haiwezekani. Mimi nafikiri mwanzo kabisa, kabla hata uchaguzi wa serikali za mitaa, niliwahi kusema haya masuala ya kutuambia twende kupiga kura alafu tulinde kura haiwezekani. Kura ya mtu anapoamua kuipiga ni ya thamani sana, kwa hiyo lazima ilindwe na utaratibu na sheria zilizopo. Sasa hii no reform no election, mimi nafikiri aliyeipokea yani kwa mikono miwili alikuwa ni mimi, kwa sababu mimi toka mwanzo nilisema siwezi kwenda kupiga kura wakati najua kura yangu nitakayoipiga itaibiwa. Sasa sheria zilizopo ni mbovu, alafu ananiambia nikajiandikishe ili iweje sasa kwamba nipige kura alafu wewe uende kuiba, alafu unaniambia eti nitoke hapa niende kulinda kura. Haya, tuje kwenye mfumo wa kupiga kura bado ni makaratasi. Yaani hii nchi ina vitu vingi yani vinasikitisha, na ndio maana kila anayetokea akitokea tu kwamba unaongea sana, unakuja wanakufanyia ambush, unakamatwa. Mimi niliwahi kuvamiwa hotelini Mwanza mwaka jana, lakini walivyogonga mlango mimi nikamwambia mimi siwezi kufungua mlango, kwani mimi nawaona. Wakaleta mpaka meneja wa hoteli, nikamwambia mimi sifungui, kwa sababu meneja wa hoteli nilivyoingia hapa hakuna sehemu mimi ambako mmeniambia kwamba saa 7 usiku saa 8 huwa kuna polisi wanakuja kupita, kwamba mpaka nikawaambia basi kama mnaweza nyie mna kiongozi wenu ambaye ni wa msafara huo, labda apitishe kitambulisho chini anipe. Lakini mimi kitu cha kwanza nilichofanya nilichukua simu yangu nikaificha mbali kabisa. Walitafuta sana hawakuipata, na walikaa mlangoni mpaka saa 4 asubuhi. Lakini hivyo vitu ukijaribu kuangalia, mtu ambaye alijaribu kutrace kuangalia wapi nilipo nani, ni hao hao watu wengine. Lakini wakati mwingine Usipende kupokea simu ambayo huijui na usitumie simu moja muda mrefu. Mimi ile simu niliiacha mwanzo na sehemu ambako nilikuwa nimeificha ilichukua kama siku mbili, hiyo simu bado inaita, wanaitafuta na hawakuipata. Ndio maana mimi hata space nilipotea kabisa kipindi fulani, lakini baadaye nikaja nikaenda ile simu nikaipata, nikachukua chipu zangu nikahamishia kwenye simu nyingine ile nikaachana nayo. Lakini utaua watu wangapi? Utaua watu wangapi? Sasa hivi kinachoonekana hata kwa mfano Lissu anavyojitahidi kuongea, watu wanafikiri kila anayetokea kuwapinga wao wanasema ni Chadema. Ukiongea pointi nzuri huko sehemu wanasema huyu ni chama fulani. Yaani hakuna mtu anaweza kusema hii ni thinking ipo. Huwezi ukaondoa mawazo ya watu ukayabadilisha, utaka kila mtu yaani afikirie kama wewe, haiwezekani. Kwa hiyo mimi ambalo swali moja ninalo, CCM anayewaambia kwamba sheria nzuri zikitungwa zikaandaliwa vizuri zikawa zinatengeneza balance na haki kwa wapiga kura, yaani anayewaambia kwamba atakayeshinda ni Chadema au chama cha upinzani ni nani? Tunachotaka sisi, kwa nini watu waingie kwenye uchaguzi alafu uchaguzi uishe watu waseme kwamba wameibiwa kura? Kwa nini wewe unakuja kusema wanaokosea kujaza madodoso ni vyama vya upinzani tu? Yaani CCM wao huwa hawakosei, wanajaza vizuri. Vyama vya upinzani ni kukosea. Sasa enough is enough. Ifike muda kama wanaona vyama vya upinzani havifai, si wavifute tu. Kwani wanashindwa nini? Kwa sababu hii ya kusema sijui maridhiano mwaka 92 watu ukiangalia observers, vitu ambavyo huwa wana recommend mpaka leo vipo. Hata kwenye hayo maridhiano wanayoingia hakuna kitu cha msingi. Mimi kuna mtu nilimwambia, nilivyoona ameondolewa Kinana ametoka, nikamwambia hapa hakuna kitu chochote kinachokwenda kufanyika. Hapa Kinana anaondolewa Gelesha, alafu rais anachukua mkondo wake. Na ndio maana mpaka kesho na Lissu kwa sababu anaaminika na watu wanamuamini, sio mtu mwepesi kwamba anaweza akatoka hapa uende kumuonga, sio kitu chepesi. Kwa hiyo watu tutakwenda na mtu huyo huyo, na kuna watu ambao wengine kama alivyosema huyo mchangiaji aliyepita, wengine hawana vyama, hata kadi hawana kabisa, lakini ile haki inapopotezwa, alafu ukaona kwamba ile injustice ipo kwa mtu fulani, alafu wewe ukaona kwamba it's none of your business, haikuhusu, kuna siku hiyo injustice itarudi kwako na watu watakaa kimya. Kwa hiyo cha msingi ni kupigania haki tu, hata kama ni kwa kufa. Kila mtu atakufa, hakuna mtu ambaye atakaa ataishi. Hata mimi wale polisi niliwaambia, tulivurugana sana pale, na wao walikuwa nafikiri labda ni bonge la mtu jabari yuko ndani, lakini naambia mimi sifungui mlango. Yaani hoteli nzima walitoa watu nje, ambao tukufungua mlango ulikuwa ni vyumba viwili tu, wengine wote wametolewa, wapo kwenye corridor. Mimi niligoma, nikasema sifungui mlango, na walikaa pale mpaka asubuhi, na simu nilikuwa nimeificha, lakini kwa namna ambavyo hawajui wao walipoingia ni kunivamia, kaa chini nini, purukushani, toka nje, bebana, polisi. Nikaa polisi siku mbili, lakini nilitoka na nikawaambia mimi kinachofuata sitakula, kwa sababu hapa mimi si mmenichukua, sili chochote. Mbona walinitoa? Sikupewa hata dhamana, lakini nilitoka tu. Sasa baadaye nauliza, kwani unachonitafutia ni nini? Kisa tu ni kuja humu kuongea, hakuna watu kupiga kura, tususie sijui uchaguzi. Na hata kama itakuwa ni kwa kususia uchaguzi, ni bora kususia kama hakuna sheria rafiki. Ukiona nchi hii, ukitaka kuona kwamba kuna vitu vya ajabu, hata katiba tuliyonayo sio sahihi, kwa sababu anayechagua, yani kuchagua na kuchaguliwa, yani bora hata anayechaguliwa ana haki, anayechagua hana haki. Inawezekana wewe umeandikishwa kwenda kupiga kura, na ndio maana huwezi ukasema kura yangu imeibiwa na mshtaki nani. Haya, sasa hivi wanatuambia oh, reforms zilishafanyika, sasa hivi wakurugenzi hawasimamii uchaguzi. Tunataka kumpoka rais mamlaka. Yaani isije ikatokea kwamba huyu mtumishi wa umma, yani ni mtumishi gani wa umma ambaye yupo ambaye hawezi kufukuzwa na rais? Ni yupi? Yupo mtumishi wa umma ambaye anaweza kusema mimi siwezi kumfukuza kazi?
Sasa tunachotaka tumkate mikono rais yoyote, sio huyu tu, yeyote ajaye, awe mpinzani awe CCM, asiwe na uwezo wa kuingilia tume. Hicho ndo tunachokitaka. Haya masuala ya kukaa wanaturubuni, yani mtu anaongea kama kichwa kiko juu ya meza, yani wameshaona kama si watu hawafikiri. Mimi nashindwa kuelewa. Watu tunataka reforms, tunataka uchaguzi ulio huru na haki. Kura zimepigwa, sawa, unabeba kuzipeleka kwenda kuhesabia wapi? Hawa ambao wanawaita sijui ni watumishi wa umma, sijui ni watasimamia, hashtakiwi. Hashtakiwi. Sheria iliyopo inasema kwamba huwezi kumshtaki msimamizi na ana uwezo wa kubeba yale makura kaenda kuyapigia sehemu. Haya, tumeona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa watu wameunguliwa, baada hatujajifunza. Tumeona kitu kingine, uchaguzi utakiwa usimamiwe na tume ya uchaguzi. Haya, wamesimamiwa na TAMISEMI, ndivyo sheria inavyoelekeza. Sasa CCM kama kweli wanafanya mambo mazuri, mbona hawapendi fairness? Na haya mambo tunayosema kwamba CCM ni uoga, CCM sio uoga tena, wana kiburi. Yaani kiburi walichonacho, ndio maana hata Makalla anaweza kusimama akasema reforms zilishafanyika. Wakurugenzi ambao hao hao ndio makada wa CCM kwamba eti ndio wamewatoa kusimamia nini uchaguzi. Lakini tulipokuwa tunalalamika mwanzo kwamba wakurugenzi wasisimamie uchaguzi, wao walikuwa wanasema ni sawa. Sasa hivi wanasema eti wamewatoa wakati na lenyewe lilikuwa ni kosa. Sasa jamani, imefika muda tuamke. CCM kama wamekaa hiyo miaka 70 na kitu, hiyo miaka 70, naomba nimalizie kwa kusema haki ipo ili tuipate. Ukiona haki yako inapotezwa, na afu wakati mwingine usikubali kuwa mnyonge, usichukuliwe kirahisi rahisi tu kiwepesi, usichukuliwe hivyo kabisa. Mimi naomba tuendelee, lakini no reforms no election. Na unapiga kura ili iweje? Ukipiga kura zitaibiwa bila reforms. Mimi naomba niishie hapo, Maria.